Chanda chai.
Mimi tayari
Mm.
nilikuwa nimekuandalia ili upate chai kidogo kwenda kazini.
Sawa. Sasa watoto naomba uniitie watoto niweze kuongea nao.
Sawa. Ungekunywa bwana, si utajua kuona ukirudi.
Naomba niamshie watoto niweze kuona nao kwa sababu mimi natoka asubuhi sione na watoto. Kwa naomba niweze kuongea nao sasa hizi. Kuna zawadi zao hapa niweze kuwapatia. Naomba niitie watoto.
Dada. Dada. Naomba uniamshie kina Sua. Niamshie watoto. Uliniambia shemeji anakuja wiki hii, mbona sijamuona mpaka sasa hivi?
Na shemeji yako atakuja.
Lini? Maana siku zinazidi kwenda.
Anakuja. Ana mambo mengi, usijue tena. Kwa usijali mke wangu atakuja tu.
Oh.
Muda wote tu anaweza kaingia. Kuna hisa atakuwa yuko njiani.
Lina. Lina. Nikwambia uniamshe mapema mama, angalia mpaka saa 3 kasoro hii. Dada atanielewa kweli jamani? Saa 1.
Sasa wewe mwenyewe unajua mapombe ya jana. Sasa ndio nimepitiwa bwana.
Okay, ngoja mimi nijiandae haraka haraka ili niwahi. Hata kuoga sasa ni kama nitaoga na atanuna bure sawa?
Sawa.
Okay.
Sio tena watu wako bwana.
Watu wa Pemba.
Anakuja. Yeah. Yuko njiani atakuja. Wala usijali.
Ahadi nyingi.
Eh, unajua?
Kwa hiyo
Shemeji yako atafika tu, sio na wasiwasi.
sawa. Naona dada wa kazi anatupikia maandazi.
Yeah. Ni kweli mandazi yako vizuri naona nitengeneza. Oh, wanangu.
Baba.
Wow, mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo. Mlilala? Mnaendelea. Shule vipi?
Tumefunga.
Mmefunga shule? Sasa mbona mkuniambia baba yenu hapo sababu mnarudi usiku? Eh? Mmefunga shule? Ah, lakini mlikuwa mnaandika kabla hajafunga shule?
Tukawa hatuandiki.
Kwa nini?
Si tumefunga asubuhi shule.
Sasa kwa nini mlikuwa mnaandike mwanangu? Mwe mnaandika sawa? Sasa hizi nimeamsha asubuhi ili nione kuna zawadi yenu nataka niwape. Eh? Sawa mwanangu? Niwapatie zawadi yetu. Ila nataka shuleni mwe mnazingatia mna masomo, mnakuwa na akili, sawa? Eh, napenda hivyo. Ya kwako hii. Aha. Na wewe mwanangu? Ya kwako hii hapo eh?
Asante.
Haya mwanangu, sawa. Napenda msome sawa?
Utaenda pia baba.
Asante mwanangu eh, atalipia. Asante mwanangu. Sawa? Haya. Aha.
Haya. Unajua leo kuna kwenda madrasa. Haya, nendeni mkajiandae tu. Jioni tunakwenda madrasa.
Haya, sawa.
Mwambie baba.
Nini mwanangu? Nini?
Hijabu.
Ongea kwa sauti akusikie.
Nini?
Hijabu.
Hijabu? Ah, usijali nakununulia mwanangu. Sawa, unataka hijabu? Nitakununulia, sawa? Haya.
Ah. Haya, nendeni basi. Hey. Haya, sawa. Amekusikia.
Nataka nini?
Barakashia.
Barakashia. Ah, she. Nitakununulia mwanangu, sawa? Baadaye tutakwenda wote msikitini, sawa? Haya, usijali.
Haya, nendeni basi.
Ah.
Hata bye. Kwa hiyo sasa umeshaonana na wanao, naona una fly sasa hivi.
Ndio. Nimefurahi vibaya. Hapa hata chai ndio itashuka kwa sababu si unajua tena mimi natoka usiku mke wangu.
Itashuka. Basi sawa, mimi kuna mteja ananisubiri, basi mimi nitangulie kazini, wewe ukishakunywa chai basi utanipigia.
Okay, sawa. Asante.
Haya, baadaye.
Nakupenda sana mke wangu eh.
Mungu ni my sister mama moja. Lena. Fungua na sana. Utaweka pale.
Sawa.
Mea. Basi kwa ni mwai. Fungua unajua pa kuweka, si ndio? Okay.
Shati lako hili hujaweka sawa. Tena nijichana.
Pumzika hivi.
Bye.
Okay, fine.
Madam, karibu.
Asante, mambo.
Safi, vipi?
Poa, unaendeleaje?
Endelea vizuri za siku mbili tatu.
Salama. Upo?
Nipo, karibu mama.
Nilikumisi.
Nashukuru, nilikumisi pia.
Asante, nimefuata mzigo wangu. Hapo.
Wazi mama, yaani hapa George Classic huwezi kukosa vitu vizuri.
Anaka.
Ipo hii. Yaani ni nguo nzuri, watakuuliza umeipata wapi.
Ikanipendeze?
Yaani itakupendeza.
Sio tu ulipamba kufika babani kwa ancheka kaka katuni.
Hapana, hapana.
Wewe si.
Yaani lazima uulize umetoa wapi.
Haina shida. Wewe nipambe hapa usipendeze.
Na wakikuuliza waambie pale pale kwa kila siku.
Kwa kila hiyo hapo. Asante. Gharama kiasi gani?
Hapo ilibaki 50,000.
Baki 50,000. Yeah.
Shukrani sana.
Haya, mimi naenda mwaya.
Karibu na tena.
Haya, asante.
Haya madam, nashukuru.
Haya, poa.
Karibu mama.
Asante.
Ila nilichokuitia hapa nilikuwa nataka nishauri tu jambo moja tu. Hivi kwa nini Jackie wewe pombe na wewe na pombe huna future yoyote? Kwa nini kakaangu? Nini kaka utaacha hizo pombe?
Dada, hebu tuongee mambo mengine, ndio hicho ulichoniitia.
Ndio nilichokuitia, ndio maana naona vijana kama wewe hapo ulipo wanaenda huko makazini, wanachimba, wanapata pesa. Watoto wadogo wanamiliki pesa nyingi kupitia dhahabu, lakini wewe upo tu muda wote unawaza pombe tu.
Okay, nimekuelewa. Talifanyia kazi. Vipi, umeongea na mama yake?
Mama Jackie nimeongea naye, ameomba pesa ya mbolea. Kwa hiyo fanya mchakato, ujiandae umpelekee.
Na mambo mengi dada. Nami mwanaume kuna mambo nayoyafanya. Kwa hiyo sio from nowhere tu niambie niende kwa mama.
Lakini umeona mambo yako, yaani kupeleka tu pesa unaona kazi kubwa sana.
Nanionea.
Ungeambia utoe pesa ungetoa?
Okay, wewe nifikirie hilo jambo. Jibu. Vipi, umeshaongea na shemeji kuhusu swala langu?
Shemeji yako nimeongea naye, ila baadaye nitakupa majibu yaliyokuwa kamili.
Jitahidi.
Waidi mipango yangu itakayo fresh tu yani. Nipatia nikifungua production nitakufungulia zaidi ya manne ya maduka yako. Wewe chukulia poa tu. Chukulia poa tu.
Maduka manne. Haya Jaki, sawa. Haina shida.
Niambie.
Sina usemi, uko fanya mchakato ujiandae.
Hali yangu mbaya tu.
Umeanza tamaa zako.
Siko vizuri dada.
Umeanza tamaa zako, sina pesa ndo ninafungua saizi duka. Kwa uje baadaye nitakupatia.
Poa. Mimi naondoka zangu basi.
Ah, brother, basi poa.
Poa White.
Ah, poa. Baadaye.
Poa poa.
Dada vipi?
Safi.
Nakuona kama mnyonge hivi.
Yaani najihisi vibaya tu, sijui kwa nini, sijui homa.
I said kweli. Sasa naomba basi matunda. Hizi. Na machungwa na parachichi. Hivi hizo papai shilingi ngapi?
Papai kuna 2000, 3000 na 5000.
Okay, basi nipatie 3000. Haya, sawa. Ah, jumla inakuwa shilingi ngapi?
2700.
2700. Asante. Haya, matunda. Hii utaenda kutibiwa.
Asante.
Ya, uende hospitali.
Asante, karibu.
Haya, basi nashukuru.
Haya, karibu.
Shoga. Vipi?
Yaani bora, yaani hujachelewa. Unajua hujachelewa.
Ah, mambo yako haya.
Umemwona huyu baba aliyetoka hapa?
Nimemwona.
Huyo ndo mtu niliyekuwa nakwambia.
We. Ndio yule mwenye
baba. Shoga yangu, yaani unajua siamini kama hiyo. Shoga yangu nimetoka kupewa hela naenda.
Shoga unanitoa.
Mbona unapenda hela hivi? Zako. Sikiliza sasa. Shoga yangu nahitaji nimshike. Nahitaji nimshike, nimshike kweli. Ana makarasha hapo alipo. Dada ana maplanti yake. Kila siku gari inapaki hapa.
Sikia. Kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, niambie nachangamkaje?
Unitafute.
Ah, shoga yangu umeanza vizuri unaenda kumaliza vibaya. Nikutafute lini? Nikutafute lini? Muda wenyewe ndo huu. Nikutafute lini? Lini tu? Muda wenyewe ndo huu.
Yaani nimezamilia. Na hapo na macho nani?
Hapa tena. Hapa sipo mwenye nani? Mimi naangalia langu.
Sasa sikiza. Unajua tunafanyaje?
Kwenye nyama langu.
Fanya fanya tuondoke. Ila unanitoa.
Usijali. Mimi ndakupigia simu. Ngoja sister aje tu. Yaani ikifika tu hapa najinyong'onyeza zaidi nitoke hapa.
Sasa sikiza. Nikishaingia kwenye vitu vyangu sitoki.
Ah bwana.
Dakika 5 tu. Upo.
Usinifanyie hivyo basi.
Dakika 5 dada. Upo.
Okay, sawa. Mimi najua dada achelewi.
Kweli.
Poa.
Oh, karibu mwanangu.
Asante. Baba.
Na.
Umefika?
Nimefika toka muda, sijawakuta wenyeji mwanangu.
Da, pole.
Asante mwanangu, habari ya kazi?
Salama, mbona umekaa nje?
Mwanangu, nimejifikia hapa, nimekaa hapa mlangoni kwa kuwasubiri kwamba yote atakayetokea basi itakuwa vyema zaidi mwanangu, maana nimetoka shambani nimechoka sana.
Da, nilimwambia Sasha atangulie, masaa mawili sasa yamepita.
Ndio hivyo. Endapo kama huyu sasa atakuwa amepitia wapi huyu Sasha huyu? Maana toka muda nimefika hapa nikaona ngoja nijipumzishe hapa, si ajabu atanikutia hapa hapa nyumbani.
Inakuwa hapa hata siku nyingine usihangaike.
Ah, nashukuru.
Karibu.
Asante mwanangu.
Asante mwanangu.
Karibu baba.
Hodi.
Karibu babangu.
Asante.
Pole.
Asante.
Babangu, nimefurahi kukuona babangu wewe.
Ni vizuri sana mwanangu, hata mimi nimefurahi Mungu alivyotukutanisha pamoja, yani imekuwa furaha kubwa sana.
Sawa baba, vipi habari ya shamba lakini?
Kwa kweli shambani ni changamoto.
Pole baba, afu nasikia hata wadudu wameharibu kweli mazao.
Ukisema hilo mwanangu, mpaka mapigo ya moyo utafikiri mtu anatoa anayaweka pale. Shamba nilivyokuwa tukitegemea vile, wadudu wamekula sana. Nikaona bora niuze ule jogoo pale nyumbani ule. Nikauza, nikaona niongezee hata upande wa kununua dawa, lakini hata hivyo dawa ile hela haikutosha mwanangu. Yaliyowakuuza mwanangu haya mashamba mwanangu.
Sasha huyo.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Za masiku.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasha, naomba nifuate tuzungumze.
Nakuja.
So nakuja, nifuate.
Haya, nakuja. Nafuate.
Sasha, naomba mfuate dadako mwanangu. Nyie ni watoto ambao mmelelewa kwenye malezi yaliyo bora mazuri. Mkumbatianeni, mpendane wanangu. Ndio maisha yanavyokwenda dunia leo. Hapo sawa watoto wangu.
Sasha, nimekwambia nini na umefanya nini?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini kwani wewe hujui nilichokwambia?
Ningekuwa najua ningekuuliza.
Sasha, nimekwambia ufanye kazi nyumbani hujafanya. Baba anafika pale, hamkuti mtu yoyote. Wewe unaona imekaa sawa mdogo wangu?
Niliondoka na funguo au niliondoka na nyumba?
Hiyo funguo ndio itakayomlisha baba, itakayompikia baba. Nisikilize mdogo wangu. Mimi ni dada yako na unajua kazi ninayofanya. Napigwa na jua, mvua ya kwangu. Lakini wewe unionei hata huruma. Nikulishe, nikuvishe. Mimi ndo ninayekufanya uende wewe chooni. Lakini bado unidharau kweli?
Kwa hiyo kwa sababu unanilisha, unanivisha kwa kikazi chako cha matunda, iwe sababu ya wewe kuninyamba hapa, kunichamba muda wote. Kwani unadhani mimi siwezi kukulisha?
Mdogo wangu, nisikilize kitu nikwambie. Hayo maisha unayoyaishi hayo sio maisha kabisa. Na huyo rafiki yako ulio nayo yule sio mtu mzuri kabisa. Atakupoteza. Yaani mtu anafanya kazi ya baa, wewe unakuwa rafiki. Kweli?
Anafanya kazi baa, mimi nafanya kazi baa.
Sikuchaguli rafiki, lakini ni tabia za rafiki yako. Licha tu ya kazi ya baa, lakini tabia yake pia sio nzuri.
Kwani mimi nabeba tabia zake au unaongea na tabia zake au unaongea na yeye?
Mdogo wangu, hii ni dunia. Unajua? Kuna siku yako hii moja utakuja uyakumbuke haya maneno yangu na utakuja kuyasikia tena. Kumbuka, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Umenielewa?
Umemaliza?
Umenielewa sasa?
Umemaliza?
Umenielewa?
Nauliza, umemaliza? Maneno yameongea wengi. We hautakuwa wa mwisho.
Hao ni wengi, mimi ni dadako. Sasha. Umeona atikupilika huyu jumwe. Ngoja nimwambie baba.